E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna picha moja ambayo mwanadada ZUCHU aliweza jana kuposti kwenye Snapchat yake, moja kati ya picha safi makini. Kama tunavyofahamu bwana, ZUCHU hatumiagi mafilter, ZUCHU hatumiagi sana ma makeup. Mara moja moja waga anajitokeza akiwa yeye kama yeye ana enjoy. Sio lazima kila muda ujipake makeup na nini, so sometime unabidi ujikubali wewe kama wewe, au sio? Sasa ZUCHU yeye aga ni mtu wa hivyo, ni mtu ambaye anaweza kuja na kuonesha sura yake jinsi ambavyo alivyo bila makeup inakuaje, japo Tanasha Donna Oketch alisema vitu ambavyo huzingatia sana kabla ya kutoka nje kwenda sehemu nyingine, sehemu za starehe na vitu kama hivyo, ni kupaka makeup. Hawezi kabisa kutoka bila kuweka makeup usoni. So hapa wamekuja hapa wadaku bwana na kuposti hiyo picha, alafu nakuja na kusema kwamba mwanamke halali wa kaka yetu akionyesha meno yake ya dhahabu na uzuri naturally aliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Huyu akaja akasema ZUCHU ni mzuri bwana, tuacheni masiala. Kwa sababu kwamba hebu sema ukweli na kujua vizuri wewe, hebu sema ukweli. Huyu akaja akasema kwamba unafiki utakuua wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba ndo without makeup no filter. Anasema kwamba asijiachie sana ise, anatuchekesha. Kwamba bwana hiyo ndo without makeup no filter. Asijiachie sana maana anatuchekesha. Kwa sababu kwamba dhambi tulizonazo jamani zinatutosha. ZUCHU why unatutafutia tena dhambi zingine? Yeye akaja akasema kwamba kwa kweli asituongezee zingine. Jamani, maana hapa mwenyewe nimeshaongeza nusu dhambi sasa sivi walai. Kwamba kwa kumwangalia tu ZUCHU tayari kashaongeza nusu dhambi. Sasa sijui nusu dhambi ndo yaje. Unaona? Yakaja akasema kwamba nikajua da Frida. Da, anasema kwamba Farida nisamee, kumbe ni wifi yetu wa taifa. Phew. Sasa sijui da Frida ndo aje. I don't know. Yakaja akasema kwamba demu wangu kumbe mzuri. Do, anasema hiki ni nini hiki? So hapa anamlinganisha ZUCHU na demu wake, anaona demu wake ndo mzuri kuliko ZUCHU. Okay. Kwa sababu kwamba kila ukiona njia ya mbinguni, kwamba kila ukiona njia ya mbinguni, peji za udaku lazima zikuvute shati, ugeuke nyuma. Anasema kwamba haya jamani, nishaikosa tena mbingu. Sasa mmefurahi nyie peji za udaku. Yakaja akasema ukiwa na meno ya dhahabu, sijui gold, unakuwa kama mwehu, maana ukicheka lazima ukenue yaonekane. Yakaja akasema kama kweli ni OG, kwa nini aweke rangi ya mdomo nene hivyo? Yakaja akasema kwamba mzuri sana kuliko wale wanaojikubali na makeup na machunusi. Huyu akaja akasema kwamba sura kama chapati yake. Yakaja akasema haki nimecheka, huyu ni mzuri jamani, tusemeni ukweli. Kwa sababu kwamba kwani ZUCHU anasema kwamba kwani uzuri upo, kwamba kwani uzuri upoje jamani? Anasema ZUCHU she has a very good skin, smile, face. Jamani hebu mpumzisheni bwana. Yakaja akasema mdomo kama anakula ugoro, ana hela lakini hamzidi uzuri demu wangu. ZUCHU bwana yuko na pesa lakini hapa anasema kwamba hamzidi uzuri demu wangu. Sasa kwamba ni kitu gani hiki jamani tena? Yakaja akasema kwamba mzuri jamani, hebu tuacheni unafiki. Kwa sababu kwamba kama mzoga. Yakaja akasema sitaki dhambi jamani, hata kama ni dhahabu ka. Yakaja akasema kakomaa huyu binti jamani. Utadhani hapati hela. Yani kashupaa hatari. Yakaja akasema kwamba mimi nasoma tu comment, we zombi we. Basi sawa. Kwa sababu kwamba hili taifa jamani hapana. Kwa sababu kwamba jamani mbona kama mnanikanyaga huku kwenye comment taratibu, mnakuja kwa kasi. Yakaja akasema niacheni leo jamani, nilale kwa amani bila dhambi. Yakaja akasema Tanzania uhuru umezidi. Kwa sababu kwamba shikamoo makeup. Kwa sababu kwamba nyusi kama msitu wa ushoroba. Yakaja akasema kwamba nilijua Eriki. Yakaja akasema mimi hebu acha nikakojoe nikalale. Yakaja akasema ila sijaona ubaya wake ni nini.
Anasema kwamba kwa nini mna kosoa uumbaji wa Mwenyezi Mungu? Hebu acheni dhambi jamani. Kwamba bwana watu wanakosoa kweli kweli uumbaji wa Mwenyezi Mungu, kitu ambacho ni dhambi, dhambi kubwa. Huyu akaja akasema kwamba hapo I say siweki comment. Kwa sababu kwamba sasa kwa nini aoneshe meno? Yakaja akasema kwamba yani mie jamani nasemaga ukweli, siwezi kuwa na hela alafu nimiliki utumbo wa hivi. Aise, nimejisikia vibaya hata kuisoma hii comment. Yaani Zuchu amekuwa utumbo. Mwingine pia akaja akasema una uhakika huyu ni Dazu kweli? Akaja akasema kwamba au basi jamani nisije nikatenda dhambi bule hapa. Akaja akasema kwamba katika wanawake wa Mondi Zuchu ndiye mzuri. Huyu akaja akasema kwamba bado hamjasema na mtasema paka mseme. Akaja akasema sijui anacheka nini, Mungu nifundishe kunyamaza. Kila ukiona njia mbinguni. Aya bwana. Huyu akaja mwingine akasema kwamba mashallah Zuchu ni mzuri, sijui kwa nini nimejisikia kichefuchefu. Kwa sababu kwamba au basi jamani mwanasheria wangu hayupo karibu. Kwa sababu kwamba warokimbilia kwenye comment tujuane. Kwa sababu kwamba rafu wanaume wengi wanapenda kuku wa kienyeji, hawana habari na hiyo midoli yenu kutwa mnaowasifia. Yakaja akasema ni kabaya bwana. Anasema na kifua chake kama dola mbabe. Sasa kwamba ngoja kwanza jamani, huo mdomo vipi tena? Kwa sababu kwamba Simba la Masimba Dangote limepata jiko. Kwa sababu kwamba kwa uzuri wa kwani uzuri wa mtu ni nini jamani? Nyie mnaosema kwamba Zuchu ni mbaya, je, mnaweza umba japo punje ya mchanga? Yakaja akasema kabisa Zuchu Mondi wenye kucheka ni masingo mothers wameshindwa na kuolewa. Anasema kwamba wengine ni tabu tupu, lakini IG ni meno kucheka. Zuchu na Zuchu ako na maisha yake mazuri tu kushinda wao. Naona bwana. Huyu akaja mwingine akasema kwamba kwa hiyo ilo pozi alitaka tuone meno au ndo sura yake ilivyo.